Nataka nitaje mambo matano. Jambo la nne, nitaje maneno ya ulama kuhusu yule ambaye anawanusuru na kuwatetea na kuwahami watu wa bid'a, kwa sababu tayari sasa imethibiti Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a, ima kwa sababu ya wathika uliovunja kaida na asli ya wala na bara, au kwa sababu Muhammad al-Imam muamala wake na mahizbi na njia yake na wakubwa katika mahizbi, kama walivyonukuu baadhi ya tulabu ilm waliokuwa pale waliosoma kwake kipindi chake, kwamba shekhe mara nyingi alikuwa akiwasifu baadhi ya watu bid'a, mara nyingi alikuwa akiwapokea watu wa bid'a, kama vile wametaja kama Muhammad al-Hazmi, mmoja ya viongozi munadhiri al-Ikhwan na ni hadhu Hizb al-Islah Majlis an-Nuwab. Huyu Muhammad al-Hazmi alifanya ziara kumfanyia Muhammad al-Imam, na wakakaa naye pamoja wakazungumza, na wala Muhammad al-Imam hakuonesha chochote. Lakini pia Muhammad al-Imam kuna wakati akimtaja Abdul Majid Zindani na akimsifu katika mihadhara yake, na pia kuna mara alifanyia ziara, walifanyia ziara vijana katika mantika Nahm, na wao walikuwa wana mafungamano na Jamia ya Iman, ambayo jamia hiyo inamkubali Abdul Majid Zindani ambaye ni ikhwani. Lakini Muhammad al-Imam alipokuwa akiulizwa kuhusiana na Abdul Majid Zindani, alikuwa akimtaja kwenye majawabu yake akimkosoa baadhi ya masaili, lakini alikuwa ni mpole kwake yeye sana, mpaka alikuwa akimuita fadhilatu Sheikh al-Walid, ikhwani anamuita fadhilatu Sheikh al-Walid, kama vile yeye anakosoa makosa peke yake, lakini ni alim sunni. Hayo wanasema kwamba fadhilatu Sheikh al-Walid, alafu unamkosoa baadhi ya makosa yake, yani kama vile wakubali kwamba ni sunni, ni alim sunni salafi, lakini ana makosa. So hii si tariq ya salaf kuamiliana na watu wa bid'a. Kadhalika Ali bin Qasim al-Adini, mmoja ya mashaikh na maustadhi wa Jamia Iman Ikhwania ya Kiikhwani, pia yeye alikuwa akifanya ziara Muhammad al-Imam, na Muhammad al-Imam ampa pia majali ya kuzungumza na mfano wake. Pia Muhammad bin Musa al-Amir na wengine. Na majuzi kati Muhammad al-Imam kwenye khutba ayanukuu maneno ya Sha'rawi Ash'ari, kwenye khutba anukuu maneno yake, anastadili na maneno yake. Sasa ndo njia ya salaf kweli hiyo. Kwa hiyo Muhammad al-Imam maulama wamemhizibisha imma kwa sababu ya wathika, au wamembidisha imma kwa sababu ya wathika, au kwa sababu pia ya kuamiliana kwake, muamala wake na kibar alhizbiyin na watu wa bid'a wakubwa katika ruus wa bahizbi. Sasa ikiwa hali yake ni hiyo, na hawa wengine tuliwataja ambao yeye Abu Muawiya ameamiliana nao na wako pamoja, walioko Mombasa, walioko hapa Tanzania, naam, hao ambao cheni yao inakwenda kuungana na Ansar Sunna kina Barahiani, wote cheni yao inaungana na hao. Lakini pia kadhia Muhammad bin Hadi tumeona kwamba yeye pia maukifi yake ni kumtetea Muhammad bin Hadi ambaye pia maulama wamembidisha na anamdifai, anamhami. Kina Abdul Qawiya wa Arusha hawa alikuwa hajawira, baadaye akahama na munga mkono Muhammad al-Imam na mfano wake. Ikiwa kadhia ni kwamba yeye ameungana na hao, sasa tutaje akwali, baadhi ya akwali za ulama kuhusu yule ambaye anawanusuru na kuwatetea watu wa bid'ah. Adila ziko nyingi sana, lakini nitaje baadhi tu ya maneno na baadhi ya athar. Ibn Mas'ud kama alivyotaja al-Imam Ibn Battah na wengine, anasema radhiallahu anhu, i'tabiru an-nasa bi akhdanihim, wazingatieni watu kwa kuangalia majamaa zao na marafiki zao, wanaosuhubiana nao ni kina nani. Kwa hiyo huyu alikuwa anasuhubiana na nani? Kusuhubiana peke yake, achilia mbali kufanya dawa, wafanya dawa na nani? Abu Darda radhiallahu ta'ala anhu as-sahabi al-jalil asema, wa min fiqhi ar-rajuli mamshahu wa madkhalu wa majlisuhu, fiqhi ya mtu, kumfahamu mtu Ni kuangalia matembezi yake, atembea na nani, anaingia na nani, anatoka na nani, achilia mbali anashirikiana na nani kwenye dawa. Ndio maana nimetaja pia maneno ya Imam Ahmad kuhusu Musa ibn Uqba as-Suri alipokwenda Baghdad, akaulizwa Imam Ahmad akasema, undhuru ala man nazala wa ila man yawi, mwangalieni, kutaka kujua hali yake, mwangalieni atashukia wapi na atakwenda, kimbilio lake ni kwa kina nani. Walhamdulillah, mashaikh zetu waliwahukumu hata baadhi ya duat Ansar Sunna kama vile Dr. Islam. Na Sheikh Abdul Fadhil alipozungumza alijenga hoja sahihi kabisa kwamba ikiwa Dr. Islam alikuja kwa Barahiani akafanya mihadhara na akazaki dawa yake na akamtakasa Barahiani, hakukataa bidaa zake, maana yake anaunga mkono dawa ya Barahiani. Sasa wao wanakuja kusema, mbona nyinyi mlikuwa mkifanya dawa kwenye misikiti ya watu bid'a, basi na nyinyi ni watu bid'a. Yaani wataka kujenga kwamba Dr. Islam naye alikwenda katika mlango huo kwamba ni kwenda kufanya dawa salafia kwenye misikiti ya watu bid'a. Shatana bainahum, ni tofauti baina ya mambo mawili. Masalaf wanakwenda kwenye masajidi ahli bid'a kwa sababu ya kwenda kufikisha pale, lakini wanabainisha bid'a, wanawataja watu wa bid'a, mahizbi, wanabainisha misingi ya dawa, hawaungani nao na kusifu yale ambayo wako nayo. Lakini Dr. Islam amekwenda kwa Barahiani, amekwenda akaunga mkono dawa ya Barahiani na akasifu na hajakosoa. Sasa Imamu Ahmad anasema mtu anapokwenda mahala, tizameni anakimbilia kwa nani, anaingia kwa nani. Al-Imam Al-Auza'i anasema man satara anna bid'atuhu lam takhaf anna ilfatu, ambaye itajistiri kwetu bidaa yake, basi rafiki zake na mapenzi yake yako na nani haitojificha kwetu sisi. Tutafahamu kwamba huyu ni mtu wa bid'a, hata kama dawa yake au bidaa yake haidhihiriki kwetu, tutaangalia na amiliana na nani. Kadhalika Al-Amash anasema kanu la yasaluna 'an ar-rajuli ba'da thalathin, salaf walikuwa hawamuulizii tena mtu baada ya matatu, mamshahu wa madkhaluhu wa ilfu min an-nas, matembezi yake atembea na nani, na akiingia anaingia wapi, anaenda na nani, na anatoka na nani, mafungamano yake yako na nani, hakadha. Kwa hiyo sisi tukiangalia huyu mafungamano yake na hawa yalikuwa ni wathika, bali kuwadifai na kuwatetea ambayo ni zaidi, tutasema huyu ni katika wao. Walamma qadima Sufyan ath-Thawri, na alipokwenda Sufyan ath-Thawri al-Basra, alikuwa akitizama jambo la Ar-Rabi, yani Ibn Sabih, na vile anavyoheshimika pale Basra, akawa anauliza kuhusu hali yake, ayu shay'in madhhabuhu, madhhabu yake ni yapi? Qalu ma madhhabu ila sunna, wakawa wanasema kwani haya kuwa madhehebu yake isipokuwa ni sunna. Sufyan akawa anasema man bitanatuhu, ni nani jamaa zake, asubiana na nani? Qalu ahli alqadar, asubiana na watu wa qadar. Qala Sufyan fa huwa qadariyun. Sufyan anasema basi nani qadari? Kwa Sufyan amemhukumu Ar-Rabi ibn Sabih kuwa ni qadari kwa sababu anasubiana na qadaria. Hapo kuna mambo mengi tunayastafidi. Jambo la kwanza, kadhia ya kubidishwa watu kwa sababu ya kukhalifu misingi ya da'wa as-salafia ilikuwepo, hata kama aliyekhalifu amekhalifu msingi mmoja, maadama amefahamishwa na amejulishwa, khalas jambo lake kwisha habari. Na lidhalika Abu Daud as-Sijistani rahimahullah alimwambia Imam Ahmad, ara rajula min ahli sunna ma sahibi bid'ah, namuona mtu wa sunna asuhubiana na mtu wa bid'ah, atruku kalamahu, je niache kuzungumza naye? Qala la, anasema hapana, au tuulimu, kwanza mfahamishe anna rajula alladhi maka sahibu bid'ah, mtu ambaye uko naye ni mtu wa bid'ah, akiacha sawa, wa illa fa'alhiqu bihi, kama hajaacha mkutanishe naye, kwa maana naye atakuwa ni katika watu wa bid'ah. Kwa hiyo kukhalifu msingi mmoja kwa mtoa mtu kwenye sunna. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza kama ni suala la kutahadharisha watu kwa sababu ya kukhalifu misingi ya dawa salafia, hata kama ni msingi mmoja lilikuwepo na lipo. Jambo la pili ni kwamba mtu kusuhubiana na kuwatetea watu wa bid'a ambayo ni zaidi ya kusuhubiana, yani kusuhubiana peke yake mtu anabidishwa kwayo. Je, vipi mtu kuwatetea watu wa bid'a? Na kwa hakika pia limethibiti kwamba yeye anawadifai hao, anamdifai Muhammad al-Imam, Na hoja zimesimama kwake na ameambiwa hilo. Al-Allama Tuwaijiri rahimahullah ta'ala anasema wa hadha al-kalam min hadha al-imam, maneno haya ya al-Imam Imam Ahmad na maneno ya Ibn Mas'ud yaliyotajwa baadaye ni wajibu kuyatekeleza kwa jamaa tablighi na wale wanaosifu tablighi, wanaotetea tablighi inabidi wabidishwe kwa watu wa bid'a. Kadhalika Sheikh bin Baz aliulizwa katika kitabu chake cha alipokuwa akifanya sharh kwenye Sharh Fadhl Islam, asema akiulizwa, je, ni ipi hukumu ya anayewasifu watu wa bid'a na kuwatetea? Akasema alipoulizwa, hal ya'khudhu hukmahum, je, huyu atachukua hukumu yao? Anayewasifu watu wa bid'a na kuwatakasa atachukua hukumu yao? Akasema naam, ma fihi shak, hapana shaka, man athna alaihim wa madahum huwa da'in lahum, hadha min du'atihim, anayewasifu watu wa bid'a huyu ni da'in lahum, analingania watu kwenda kwao, ni katika maduati wao. Kwa hiyo hapana shaka kuwa yeye ni katika watu wa bid'a. Kadhalika al-Allama Ahmad bin Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala asema man athna ala al-Magharawi baada an alima nazaghatahu al-kharijiyya yajibu an yulhaqa bihi, ambaye atamsifu al-Magharawi ambaye ni mtu wa bid'a au mfano wake, baada ya kufahamu nazaghati zake za kikhawarij na chembechembe za kikhawarij, basi ni wajibu akutanishe na Magharawi huyo anayemsifu. Kwa hiyo anayemsifu mtu wa bid'a anakutanishwa na mtu wa bid'a. Kisha akasema la a'lamu ahadan min ahli sunna almarufina sayatawaqqafu an ilhaqihi bihi, sifahamu yoyote katika maulama wa sunna au ahli sunna atasimama kunako kumkutanisha huyu anayemsifu al-Magharawi au mtu wa bid'a kumkutanisha naye, hakuna atakayetawakafu katika hili. Kwa hili ni jambo la nne. Kwa ikiwa ni hivyo basi anayesuhubiana na watu wa bid'a, anayewatetea watu wa bid'a ni zaidi kwamba atakutanishwa nao. Kama alivyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ni wajibu kuadhibu watu wa bid'a, bali ni wajibu kuadhibu na kuwasema watakaowatetea watu wa bid'a na kuwahami na kuwanusuru au atakaosaidiana nao. Ni wajibu kuwatahadharisha watu na huyo. Kwa hiyo sisi tumesimama hapo kwenye hii kadhia kwa mujibu wa maneno haya. Jambo la mwisho ambalo nahitimisha nalo hapa ni kwamba Abu Zagari amezungumza maneno tuliyotaja hapo nyuma ya kwamba waliomtetea Muhammad al-Imam ni mashekhe mfano wake, bali zaidi yake. Akamtaja Al-Fauzani, akamtaja As-Suhaimi, akamtaja Abdul Muhsin Al-Abbad. Hawa wamemtetea, wamempa udhuru Muhammad al-Imam kwamba Muhammad al-Imam yeye ana udhuru jamani. Kwa hiyo hawa wamempa udhuru Muhammad al-Imam. Je, sajenga swali, ikiwa Abu Muawiya ni hizbi, unatuambiaje kuhusu hawa mashekhe? Ni jambo muhimu sana, hasa hasa salafi kulifahamu hili ni muhimu sana. Je, unatuambiaje kuhusu hawa mashekhe? Je, unataka kutuambia hawa pia wako katika kundi la al-Imam na ni mahizbi? Simeelewa swali lake alivyojenga. Sasa mara nyingi watu huwa wanachanganyikiwa, hata mahajawi na pia sema ya al-Hajuri mwasema Sheikh Rabi, si Sheikh nani, Sheikh Ubaid wamembidiisha, lakini Sheikh Al-Fauzani si Sheikh kadhaa amempa udhuru. Sheikh Fauzani amesema ni sunni, ni dai katika wadatu wa sunna, au Sheikh al-Fulani. Anaweza mtu akashikamana na kauli yoyote kumsahihisha Sheikh wake. Sasa ili usichanganyikiwe, takana uende na misingi ifuatayo. Msingi wa kwanza kwenye masala ya jarh na taadil, kwenye masala ya jarh, kumjeruhi fulani na kumwadilisha fulani, fulani ni thika, ni sunni, salafi. Masala haya yakigongana, hawa maulama wanasema fulani ni mubtadi, ni hizbi, fulani ni dhaifu kwenye masala ya riwaya. Hawa wanasema hapana, fulani ni sunni, fulani ni adil, ni thika, fulani si dhaifu. Zikigongana jarh na taadil, kwa ittifaqi ya maulama wa hadithi wanasema yuqaddamu qaul aljar, itatangulizwa kauli ya mwenye kujeruhi ambayo ni mufassar, ina hujja na dalili. Yatangulizwa kauli ya aliyejeruhi Kauli ambayo itakuwa na dalili, yani maadamu itakuwa na hoja na dalili, itatangulizwa kauli aliyejeruhi. Huyo aliyemjeruhi, huyo aliyembidisha, aliyesema fulani ni dhaifu, tunaangalia ametoa hujja. Kama ametoa hujja thabita, basi tutatanguliza kauli yake na tutaziacha kauli za wale waliosema fulani ni sahihi, sahihul hadith, au fulani ni sunni salafi, tutaacha kauli zao hawa. Hili ni jambo la kwanza, na hili wamelitaja kina As-Suyuti rahimahullah katika Tadrib Rawi, kina Al-Baghdadi Al-Khatib kabla yake katika Kifaya, kina Sheikh Al-Albani katika Silsila Al-Ahadith As-Sahiha na Dhaifa, wameeleza msingi huu kwamba zinapogongana jarh na taadil inatangulizwa jarh, ikiwa ni mufassal yatangulizwa jarh. Kwa hiyo kama ametaja sababu za kumjeruhi na kumbidiisha, itatangulizwa kauli yake, zitaachwa kauli za hawa ambao wamemfanyia taadili. Na ndivyo ilivyokuwa tangu zamani. Al-Imam al-Bukhari anamjeruhi huyu, Al-Imam fulani anamzaki huyu. Watu watanguliza kauli ya al-Bukhari kwa sababu kuna hujja, wa annahu qad ittala'a ala ma lam yattali al-mu'addil, na kwamba huyu aliyemjeruhi ameyaona ambayo hajayaona huyu aliyemzaki. Kwa maana al-jarih lahu ziyadatu ilm, aliyemjeruhi fulani ana ziada ya maarifa ambayo ziada hiyo hakuiona huyu aliyesema fulani ni mwadilifu, fulani ni sunni, kwa sababu huyu yeye bana ala al-asl, amejenga katika nini? Asli kwamba fulani ni salama akida na kadha, amejenga katika asli. Lakini huyu aliyemjeruhi ana ziada ya ilmu, kuna mambo aliyoyaona ambayo huyu hakuyaona. Lidhalika maulama wanatanguliza kauli ya jarih. Kwa hili ni jambo la kwanza. Hili sitaki kulitajia akwali na nukuu, kwa sababu jambo liko wazi na tunalitajia nukuu fi ghairi mara. Na mimi nilikuwa nimepanga nianze kujibu kuanzia mwanzo niende nao, lakini naona sasa ngoja niende kwa munasaba kuzungumza Bacho nitaje haya masala ili nivunje, alafu tusishughulishwe muda mrefu, ili tuendelee sana na durusi, kwa sababu tukishughulishwa muda mrefu kwenye mihadhara kadha kadha, tafanyika siku nyinginezo insha Allah. Lakini tufupishe hivi, nitakaa majlisi nyingine kwa ajili ya kujibu swali pia ambao ameliita ni swali jekundu, akiwaelekezea masalafu, sasa akimtaja Sheikh Abdul Fadhil. Kwa hiyo tutalitaja hilo insha Allah kesho. Kwa hivyo jambo hili la kwanza. Jambo la pili, tusema hawa maimamu waliyempa udhuru Muhammad al-Imam, hawa ni maulama wenye ijtihad, wamejitahidi, lakini haki na sawabu iko na wale walimjeruhi kwa sababu wana hoja na dalili. Ama wao tutasema wamejitahidi, wamekosea, na wao wanasamehewa, bali wana ujira mmoja. Idha hakama al-hakim fajtahada fa asaba falahu ajran. Hakimu alim akijitahidi, ni mujtahid, akijitahidi akahukumu akapatia, anapata ujira mara mbili. Na akihukumu kwa ijtihadi fa akhta falahu ajr, akakosea, akijitahidi akatoa ijtihadi alafu akakosea, anapata ujira mmoja. Na hawa wanaingia huku, kina Al-Fauzani, kina Suhaimi, hawa wataingia huku. Ama kutulazimisha kwamba tuchukue kauli zao kwa sababu hawa wamempa udhuru, kwa sababu wamempa udhuru basi kila inapotokea, yani kwa sababu wamempa udhuru basi tuseme Muhammad al-Imam ni mtu wa sunna, tusiwakosoe hao. Tukienda na kaida hii, wallahi tutasababisha ufisadi mkubwa na kuvunja msingi au misingi kwenye dawa hii. Kwa mfano sasa twende sasa tanazulan, twende kwamba ikiwa Al-Fauzani mwanachuoni mkubwa amempa udhuru Muhammad al-Imam Suhaimi, haya tuseme basi sawa, twendeni basi, tusimame tusisemane, kwa sababu maulama pia hao wao waliosimama huku maulama wana kauli za kina nani? Za maulama, wamewashikilia maulama pia. Tusimseme Muhammad al-Imam na wafuasi wake, kwa sababu wako kina Fauzani, wako kina Abdul Muhsin al-Abbad, maulama tusiwaseme hao, tusimili upande mmoja, upande wa jarh. Kwa mujibu wa haya twende nao. Hivi karibuni al-Allama al-Fauzani hafidhahu ta'ala aliulizwa kuhusiana na Jamaat Ansar Sunna fi Sudan, akasema ni wana sunna na yafaa kusoma kwao. Si mnaelewa ninachosema hapo? Sasa kwa mujibu wa maneno haya Al-Fauzani, Na kwa mujibu wa maneno yao, kwa sababu yapo maneno ya ulama kuhusu Muhammad al-Imam waliompa udhuru, kwa hiyo tusimseme Muhammad al-Imam, tusiwatahadharisha wafuasi wake. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno haya tukileta hapa, nataka kufanya nini kwenye kadhia Ansar Sunna? Naam, naelewa, lakini kwa maana tunyamaze. Ansar Sunna nao pia ni masunni, wametetewa na maulama, wamepewa tazkia na maulama. Tuna hiyo kaida sasa. Haya, wakubalini Ansar Sunna nyinyi kina Abu Zagari, nyinyi kina Abu Mus'ab, kina Bacho, wakubalini Ansar Sunna. Sababu Bacho ni katika Ansar Sunna, hawa kina Abu Zagari hao. Basi wakubalini Ansar Sunna kwa sababu Fauzani kasema ni wana sunna. Kwa hiyo tunawaambia hivi. Haya, jambo la pili, mahajawira wao wanasema ya al-Hajuri, wako maulama wanawataja wao, wakimtaja pia Fauzani, Al-Fauzani pia haya anamkubali Hajuri. Haya basi na nyinyi pia mkubalini Hajuri, si ndio hivyo? Si mwataka kwamba maadama kuna maulama wakubwa waliomtetea Muhammad al-Imam, kwa hiyo na wao sasa watakuwa ni bid'a. Kwa hiyo sisi kwa nini tuachane naye wakati maulama wakubwa wamemtetea? Sisi twasema hao maulama hatuwezi kuwaita ni watu wa bid'a, kwa sababu wao ni mujtahiduni, wamejitahidi, wamekosea, watabaki kwenye udhuru. Lakini wewe sasa ambao unakuwa kasuku wa kufuata na unaacha maneno yenye dalili na hujja, ndio utakuwa kasuku, utakuwa ni mtu wa bid'a. Hao ni maulama yako, wana mlango wao hasa ambao hauna wewe. Jambo lingine au kadhia nyingine, mfano Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah ta'ala, mwanachuoni mkubwa, ameandika kitabati na ana maneno ya kumnusuru na kumtetea Sayyid Qutb. Sasa kwa mujibu wa kusema kwamba Sayyid Qutb ni mtu wa bid'a, basi msiseme Sayyid Qutb ni mtu wa bid'a kwa sababu kuna maulama wamefanyaje, wamemsifu Sayyid Qutb. Si unataka tuende hivyo? Kwa hiyo tukienda hivyo tutavunja asli katika misingi mikubwa ya dawa salafia. Sitasema Sheikh Bakar Abu Zaid amekosea, amejitahidi, amekosea, na yeye atasamehewa kwa kosa lake hili. Ni mwana ijtihadi, ana ujira mara moja. Ndio maana As-Suhaimi rahimahullah, huyo Suhaimi hafidhahu ta'ala, anasema mwenyewe qad akhta Sheikh Bakar Abu Zaid, amekosea Sheikh Bakar Abu Zaid fi thanai ala baadhi kutab al-muasirin, katika kuwasifu kwake baadhi ya waandishi wa sasa hivi. Wa hadhihi hafwa wa zalla minhu, na hili na huku ni kuteleza, ni kosa kutoka kwake Sheikh Bakar Abu Zaid. Naam, hii ndio dawa salafia. Aliyewasifu watu bid'a akaacha kauli za wazi zenye hoja katika mjeruhi fulani, mtu wa bid'a, watu wa bid'a, tunasema huyu amekosea, anapewa udhuru, ni wanachuoni na ijtihad, na watu washikamane na kauli ya wale mjeruhi ambayo ina hujja. Sasa hivi tunataka tuamiliane pia na kadhia ya Muhammad al-Imam kuhusu maneno ya maulama kwao, kina al-Allama al-Fuzani, kina Suhaimi, kina al-Abbad, wamempa udhuru kwa sababu ya yale yaliyodhihirikia wao ya juu yani. Lakini hawa maulama waliomjeruhi Muhammad al-Imam wakambidisha, ittala'u ala ma lam yattali'u haula, wameyaona hawajaona hawa bana wana al-asl, hawa wana ziada ya ilmu na maarifa. Kwa hiyo tutaacha kauli ya hao, tutafuata kauli ya hao. Hakunaga kwamba eti basi hawa ni maizi. Hatuwezi kuwaita mashehe na watu wa bid'a ni maizi, kwa sababu hawa wana udhuru kama anavyosema Suhaimi, amekosea, na hili ni zalla kwa maulama. Na ndio maana Al-Fauzani alipoulizwa pia kadhia hii ya Sayyid Qutb, kuna maulama wanamsifu Sayyid Qutb, akawa anasema hilo ni kosa, hawana hujja na kosa ni mardud. Asema hawa maadara wa amma fi, hawajajua yale yaliyoko kwenye vitabu vya Sayyid Qutb, kwa hiyo wanapewa udhuru waliomsifu Sayyid Qutb. Hatuwezi kusema basi tumkubali Sayyid Qutb, au huwezi kutulazimisha kwamba kwa hiyo na Bakar Abu Zaid mtu wa bid'a, hawezi kutulazimisha hivyo. Huyu ni alim, sitofahamu misingi ya akhi, tofahamu misingi, tunasema huyu ni alim mujtahid, akhta, nini zalla, tunasema kosa lake tunaika pembeni, tuenda na kauli iliyomjeruhi Sayyid Qutb kwa adilla na hujja. Si mnaelewa shabab? Lakini nihitimishe na maneno ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Sheikh Abdul Muhsin kama alivyoeleza Sheikh Suleiman Ruhaili, Sheikh Abdul Muhsin Kuhusu mawkifi yake na Abul Hasan al-Maribi ni kwamba yeye kuna wakati alimzaki, alimpa tazkia Abul Hasan al-Maribi. Sheikh Suleiman Ruhaili anasema hivi, Sheikh Abdul Muhsin ma'dhur, Sheikh Abdul Muhsin yeye ana udhuru, li'annahu la yaqra, kwa sababu yeye hasomi yale yanayoandikwa dhidi ya Abul Hasan al-Maribi, akafahamu mikhalafa yake. Yeye amejenga juu ya asli, lakini walioandika dhidi yake Abul Hasan al-Maribi wana hujja na adilla. Kwa hiyo Sheikh Abdul Muhsin ana udhuru, hatuwezi kusema basi na yeye ni mtu wa bid'a, kama Abul Hasan al-Maribi ni mtu wa bid'a, basi Sheikh Abdul Muhsin ni nani? Ni mtu wa bid'a. Hatuwezi kusema hivyo, watasema hivyo wajinga. Tutasema kama alivyosema hapa Sheikh kwamba huyu ana udhuru kwa sababu yeye hajasoma yaliyoandikwa dhidi ya Abul Hasan al-Maribi. Walladhi yaqra'u kalam al-Maribi, lakini anayesoma maneno ya Abul Hasan al-Maribi fima kataba, katika vile alivyoandika kwenye vitabu vyake, alladhi huwa indana mubtadi, ambaye sisi tumzingatie ni mtu wa bid'a, bima kataba, kwa vile alivyoandika, laysa lakum hujja fi kalami al-Abbad, nyinyi hamtokuwa na hujja tena kwenye maneno ya Al-Abbad ambaye yeye hajasoma maneno ya Abul Hasan al-Maribi. Kadhalika tawaambia kina Abu Zagari hayo maneno ya kina Al-Fawzani, kina Al-Abbadi hafidhahumullah na As-Suhaimi, sisi tusema kwamba wao maneno yao haya wao wana udhuru na wala hapana hujja kuhusu maneno yao kwamba eti basi tumshikilie Muhammad al-Imam kwa sababu wamempa udhuru wao. Sisi tutachukua maneno yaliyojeruhi tutawapa udhuru hao, na ni maulama wana ijtihadi, wamekosea, wana ajira, wana ujira mmoja. Shida ni nyinyi sasa mtakaokuja kufanya taasub mkaacha kauli hizi eti kwa sababu wako hao. Wewe hauna nafasi ya kutoa udhuru, muqallid talib hauna nafasi ya kufanya taklidi kupewa udhuru, ukapewa udhuru pia kwa sababu ya kufanya taklidi. Wewe haupewi udhuru kama walivyopewa udhuru hao maulama. Kwa hili lifahamike, kwa sababu pia ni shubha inawatatiza wengi katika shababu, kama walivyotatizwa hawa wanaojidai wao ni maduati. Kwa hii ni majlisi ya kwanza, nimekusanya masala mengi. Nimeanza na utangulizi na kujibu utangulizi wa Muhammad Bacho, lakini baada ya hapo nikaja kwenye kadhia ya kwamba swali lake la kwanza aliuliza kumpelekea au kulielekeza kwa Sheikh Abdul Fadhili, na tusema amelielekeza kwa masalafi kwa ujumla. Jawabu ya swali hilo ni hivi tulivyoeleza. Litakuja swali la pili na la mwisho, kwa upande wake atakuwa tumemalizana naye Muhammad Bacho insha Allah hapo kesho. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in.